Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na vile vile amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna fil jannati ghurafa, hakika katika pepo ya Allah kuna vyumba maalum, yura dhahiruha min batiniha, nje yake inaonekana kupitia ndani, yani unapokuwa ndani unaona kule nje. Wa batinuha min dhahiriha, na vile vile unapokuwa kule nje unaona kule ndani katika vyumba. Aaddaha Allahu liman at'ama at'ama, vyumba hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ameviandaa Allah jalla fi ula kwa wale ambao duniani wana sifa ya kuwalisha watu, wale ambao kwamba wana tabia ya kuwasaidia watu, kuwasaidia mafukara, masikini, wajane, mayatima, katika malipo na sehemu bora watakwenda kuipata mbele ya Allah jalla fi ula. Wameandaliwa hivi vyumba na Allah jalla fi ula. Wa afsha salama, sifa ya pili ya wale ambao wataingia kwenye vyumba hivi ni wale ambao wana tabia ya kutoa salamu. Na hii salamu ambayo unayoitoa sio unaitoa kwa kumjua mtu, itoe salamu kwa unayemjua na yule ambaye humjui, ndio Uislamu. Lakini leo maal asafi shadid, watu wanasalimiana kwa sababu ya kujuana. Huyu ni fulani, mimi namjua, twaswali msikiti mmoja, twaishi mtaa mmoja, ni jirani yangu, basi ukimuona assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini yule ambaye ni Muislamu, ndugu yako katika iman, ambaye humjui lakini ana alama ya Uislamu, unaona uzito kumsalimia. Mtume hajatufundisha hivyo. Nakumbuka hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aliulizwa na sahaba wake mmoja, ayu lislami khairu, ni Uislamu gani uliokuwa bora ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah? Qala, Mtume akasema, tut'imu ta'ama, Uislamu uliokuwa bora ni pale unapoamua kulisha chakula kwa wale mafukara, kwa wale masikini, kwa wale wajane, kwa wale wasiojiweza. Huu ndio Uislamu uliokuwa bora. Lakini la pili Mtume akasema ni wataqra'u salama, na uweze kuitoa salamu ala man arafta wa man lam ta'rif, kwa yule unayemjua na yule ambaye humjui. Huu ndio Uislamu. Kwa hiyo sifa ambayo kwamba ya pili kwa wale ambao kwamba watakwenda kuvipata vyumba hivi bora amama Allah ni kwa wale ambao kwamba wenye sifa ya kutoa salamu kwa waumini, kwa ndugu zao Waislamu. Lakini katika riwaya ya hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Siku moja anawaambia masahaba zake, la tadkhulu ljannata hatta tu'minu, hamuwezi kuingia peponi masahaba zangu, hamuwezi kuingia peponi umma wangu, hatta tu'minu, mpaka muamini, mpaka muwe na imani thabiti madhubuti. Wala tu'minu hatta tahabu, na wala hamuwezi kuwa na imani ummati Muhammad mpaka muwe na sifa ya kupendana, upendo. Kisha Mtume akasema, awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahababtum, je, masahaba zangu, je, umma wangu, nisiwafahamisheni juu ya kitu mtakapoamua kukifanya hicho kitu itakuwa ni chanzo na sababu kupendana? Afshu salama bainakum, peaneni salamu baina yenu. Allahu akbar. Lakini salamu hii ikhwata al-iman, sio salamu ya kimila. Umekutana na jirani yako, pengine labda mumeamka majumbani, kama kwa kwetu hapa, watu wakaanza kusalimiana, akamate dansa fayuma faya, si faya wala faya. Kinachotakiwa kwanza kabla hiyo akamate, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Anakujibu wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Angalia ile salamu kwanza, amani juu yenu na upendo na baraka za Allah ziwe juu yenu na rehema zote. Yaani ni dua hiyo. Lakini cha ajabu leo watu wamebaki kwenye mila tu, wakionana tu akamate dansa haya fayuma faya acholena ka. Tuelewane Kiswahili, ndo maana yake hiyo. Kwa hiyo wale ambao wameandaliwa hivi vyumba na Allah jalla fi ula ni wale wenye sifa kwanza ya kulisha chakula, pili wana sifa ya kutoa salamu. Wasalla billaili wannasu niyamun, na ni wale wenye sifa ya kusali usiku ikiwa watu wamefanya nini? Watu wamelala. Watu wamelala. Umeamka, umeshika maji baridi, umetawadha, umesimama, unazungumza na Allah jalla fi ula. Hii ni alama ya uchamungu baada ya nini? Baada ya Ramadhani. Lakini leo watu walikuwa wakijipinda na kujitahidi, misikiti imefurika, imejaa, misikiti imepokea wageni mbalimbali, watu wanasali qiyamul layl, yaqrauna alquran, wanasoma Quran. Lakini leo aina haulai, wako wapi hawa watu? Dhahaba Ramadhan, Ramadhani imekwenda na kila kheri yake pia imekwenda. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Al-Hakim kwa nambari 120. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Targhib, utakwenda kuipata kwa nambari 946.